Mziki wa Bongo Flava kwa sasa umekuwa ni moja ya muziki ambao unafuatiliwa sana kimataifa. Hii inatokana na wasanii wa Bongo kuwa na mwendelezo mzuri wa kuachia kazi ambazo zinakimbiza sana kimataifa. Wasanii kama Diamond Platnumz, Alikiba, Harmonize, Rayvanny na wengineo, haipingiki kuwa wanaipeperusha vyema bendera ya Tanzania kwenye soko la muziki. Sasa ili kuulinda muziki wetu na kuzidi kukimbiza huko kimataifa, record label mbalimbali zimekuwa zikiibua vipaji pamoja na matamasha mbalimbali kama Bongo Star Search ambao wamekuwa pia wanaibua vipaji. Cha ajabu, baadhi ya wasanii ambao wanakuwa wanatambulishwa huchukua muda mfupi kutamba na baadaye kupotea kabisa. Septemba 22, 2021, record label ya Next Level Music iliyo chini ya Rayvanny ilimtambulisha msanii Macvoice. Bahati nzuri kwake, mashabiki walimpokea vizuri, ukizingatia lebo aliyokuwepo inasimamiwa na msanii ambaye ametoka Wasafi. Macvoice aliachia ngoma kali ambazo zilipendwa sana. Baadhi ya nyimbo hizo ni pamoja na Nampenda, Bora Peke Yangu, Tamu, Mama Mwenye Nyumba pamoja na Nenda. Wengi tuliamini msanii huyu atafanya vizuri. Muda ulienda, siku nazo zilikimbia akiwa chini ya lebo yake na kuendelea kutoa nyimbo mbalimbali, lakini siku zilivyozidi kwenda ndivyo ambavyo jina lake likaanza kupotea midomoni mwa mashabiki. Mpaka hii leo ni takriban miezi 10 imepita toka alipotoa nyimbo yake ya mwisho akiwa na Meja Kunta iitwayo Mapenzi na Pesa. Mpaka sasa amekuwa kimya na hakuna taarifa yoyote kutoka kwenye lebo yake na wala yeye mwenyewe hajazungumza juu ya kile anachopitia. Stori zinazosambaa ni kwamba hawasiliani na watu wa lebo yake. Hata hivyo, siku kadhaa nyuma alionekana akifanya show za chaka tuchaka, video zilizovuta hisia za mashabiki wengi wa muziki na kuhoji yupo wapi Macvoice. Hata hivyo, Rayvanny alipoulizwa juu ya sakata la msanii wake alieleza kuwa yeye pia ameona juu ya video zinazosambaa zikimuonesha Macvoice akifanya show za chaka tu chaka. Pia amesema wasanii wanaokuwa wanaanza safari ya muziki wanahitaji support sana na usimamizi mkubwa. Hapa Rayvanny anaeleza kwa undani.
Nafikiri sio muda sahihi sana wa kuzungumza hili swala. Mwenyewe nimeona kama ambavyo umeona wewe. Nafikiri nikikaa na cabinet nzima ya label, nafikiri wao watakuwa na neno la kusema wao kama label, yes. Kwa sababu unavyoona Rayvanny ni mkurugenzi, lakini pia kuna timu ambayo inazungumza, yeah, of course. Lakini niseme kitu kingine kwamba sometimes usichanganyikiwe kuona kitu ambacho nakiona mtandaoni. Unajua vitu vibaya huwa ndo vinasambaa sana kuliko vitu vizuri. Lakini mimi nafikiri hawa vijana wangekuwa supported sana, wapushiwe sana ili waweze kwenda mbali. Ehe, vijana wanapitia vitu vingi. Siongelei Macvoice of course, naongelea generally.
Msanii Anjella naye aliwika sana pale Konde Gang Music na aliachia mikwaju mbalimbali na ya maana sana kama vile Nobody, Toroka pamoja na Kioo. Nyimbo hizi zilitamba sana, ila toka alipotoka Konde Gang mpaka sasa amekuwa hana makali tena, kwani asikiki kama ambavyo alikuwa akisikika hapo mwanzo. Pale Kings Music, Chidi na Kili waliwika na kutoa ngoma kali kama vile Masozi. Baadaye waliona watimkie zao Konde Gang Music, pia huko napo walitisha sana, ila kama walivyotoka Kings Music ndivyo ambavyo pia walitoka pale Konde Gang, na kilichobakia tu ni historia, kwani nao wamepotea kabisa kwenye gemu la muziki wa Bongo Flava. Wasanii wengine ambao wamewahi kutamba na baadaye kupotea ni pamoja na Blight ambaye aling'aa na kukubalika sana, naye alitabiliwa makubwa kwenye muziki wa Bongo Flava, ila kwa sasa sio tena yule ambaye watu wengi walimzania kuwa siku za mbele atakuwa msanii mkubwa. Hata hivyo, siku za nyuma Blight alivunja ukimya wake na kuomba japo apate meneja wa kusimamia tu kazi zake, kwani amekuwa akipitia wakati mgumu katika safari yake ya muziki na mpaka hapa alipofika. Hivi unafikiri ni kipi ambacho kinasababisha wasanii kama hao ambao nimewataja wapotee kwenye muziki? Ni kulewa ustaa wa muda mfupi ama ni usimamizi ambao unakuwa ni tatizo kwao? Hebu dondosha komenti yako hapo kwenye ukurasa wetu wa YouTube. Pia kama ndo mara yako ya kwanza kufuatilia video zetu, basi usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Jina langu ni Rama Plati.